Taarifa njema ni kwamba ambazo zimeenea na zimenifikia, inaelezwa kwamba GSM wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kumaliza kazi na ishu ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Inaelezwa kwamba Yanga ipo karibu kabisa kuweza kumaliza swala hilo la beki wa Coastal Union na timu ya taifa ya Taifa Stars Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwishoni mwa wiki hii uongozi wa Coastal Union unatarajiwa kuweza kukutana na uongozi wa Yanga pamoja na wadhamini ama wahisani wao, na wazungumzia GSM, kwa ajili ya kuweza kukamilisha mazungumzo ya kuweza kumnyakua beki huyo ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri kwa msimu huu wa 19-20. Kwa hiyo ni mazungumzo ya wazi sasa ambayo yanaenda kuweza kufanyika, na Nondo mwenyewe anasemaje nitakufahamisha hapa kwa uzuri zaidi, taarifa kamili jinsi ambavyo mambo yanakwenda na kile ambacho kinaelekea kuweza kufanyika. Kwa wote ambao wameshakwisha kujiunga kwa kusubscribe na imani kubwa wanafikiwa na taarifa hizi, lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga kwa kusubscribe, ni kukumbusha uweze kufanya hivyo ili pia uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wakizipata hizi kwa urahisi na ukaribu zaidi kila siku na kila wakati na popote pale ambapo utakwepo. Huu ni mgodi wa madini, madini yote ya kimichezo tunayachimbua na kuweza kuyaleta kwako ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kimeweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tetesi zilizopo zinaeleza kwamba GSM wamemaliza kazi kuhusiana na ishu ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, na taarifa zilizopo zinaelezwa kwamba Yanga ipo karibu kuweza kukamilisha usajili wa beki huyo kutoka katika klabu ya Coastal Union ya jijini Tanga, lakini pia nyota huyo ambaye ni beki wa kati katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwishoni mwa juma hili uongozi wa Coastal Union unakutana na uongozi wa Yanga kwa pamoja na wahisani wao au wadhamini wao, wanazungumzia GSM, kwa ajili ya kuweza kukamilisha mazungumzo ya wazi ya kuweza kumnasa beki huyo wakati tangu mwezi wa kwanza, nazungumzia mwezi Januari, wakati wa dirisha dogo, Mwamnyeto ambaye ni beki kinda mwenye umri wa miaka 22 alikuwa akiwindwa na Yanga, lakini walishindwa kuweza kuinasa saini yake, nafikiri pia kwa sababu ya muda ambao ulikuwa hautoshi, lakini ameweza kutawala kurasa za michezo na vyombo vya habari baada ya kuzigonganisha Yanga pamoja na Simba ambazo zote zilikuwa zikiweza kumwania mchezaji huyo. Taarifa za ndani ya uongozi wa Coastal Union zimewekwa wazi na kubainika kuwa Yanga inaelekea kuweza kushinda mbio za kuweza kuiwania saini ya mlinzi huyo anayetabiriwa kuja kurithi mikoba ya mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton. Na Yondani mwenyewe aliyependekeza kwa uongozi wa Yanga kuwa wanapaswa kumpata mrithi huyo kwa gharama yoyote, na Yanga inaonekana kuweza kupania kuimarisha safu yake ya ulinzi ambayo msimu huu haikuwa kwenye ubora na unaostahili, ikiwa imeruhusu mabao 20 kwenye ligi na mabingwa hao wa kihistoria Yanga pia ambao walikuwa wakipambana kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yanga sasa meza moja ya mazungumzo pamoja na GSM kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili hilo ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linamalizika na hili liishe sasa, alafu tuone vitu vingine vitakavyofuata. Na nahodha huyo wa Coastal Union ya Tanga Bakari Mwamnyeto anasema kuwa kama mazungumzo yakienda vizuri basi atatua katika kikosi hicho cha Yanga siku chache zijazo baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Mwamnyeto ambaye ni beki wa kati na ni kati ya wachezaji wanaotajwa kwenye usajili wa msimu huu, msimu ujao katika kuweza kuimarisha safu ya ulinzi ya timu hiyo ya Yanga ambayo imekuwa ikiongozwa na Mgana Lamine Moro, lakini Kevin Patrick Yondani Cotton, Ali Mtoni Sonso, Andrew Vincent Chikupe maarufu kama Dante pamoja na Saidi Juma Namzungumzia Saidi Makapu ambaye wamekuwa wakiongoza safu hiyo ya ulinzi pamoja na Juma Abdul Mnyamani ambao wote kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakiweza kupokezana katika nafasi hizo. Awali beki huyo alikuwa akiwaniwa vikali na mabingwa watetezi, nazungumzia Simba, ambao walikuwa na mipango ya kuweza kumsajili katika kuweza kuboresha safu yao ya ulinzi inayoongozwa na Pascal Sigi wao pamoja na Erasto Edward Nyoni kabla ya kushindwana kwenye dau ambalo lilikuwa la usajili, na ilitajwa kwamba Coastal Union walihitaji kitita cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuweza kumwachia Mwamnyeto. Akizungumza mwenyewe Mwamnyeto amesema kuwa Yanga ndiyo imeonyesha nia kubwa ya kuweza kumpa mkataba wa miaka miwili kuweza kukipiga Jangwani, akiongeza kuwa kabla ya Yanga zilikuwepo baadhi ya klabu ambazo pia zilikuwa zikionyesha nia ya kuweza kumsajili ambazo inaonekana kabisa kwamba ameshindwana nazo, huku akificha majina ya timu hizo, lakini inafahamika kwamba Simba pia ni moja kati ya club ambazo zilikuwa zikiwania saini ya Mwamnyeto. Namnukuu hapa anasema, mapema kuzungumzia wapi ninakwenda, kwani bado muda wa usajili na isitoshe bado na mkataba wa mwaka mmoja wa kuichezea Coastal, lakini nipo kwenye mazungumzo mazuri na Yanga. Kama mazungumzo yakienda vizuri, basi nitasaini kuichezea baada ya usajili kuweza kufunguliwa. Hivi sasa nakamilisha baadhi ya vitu vya msingi ndani ya klabu yangu ninayoichezea. Kikubwa ninachokiangalia hivi sasa ni maslahi pekee yatakayonifanya ni saini Yanga. Nafahamu zipo klabu nyingine zilizokuwa kwenye mipango ya kuweza kuniwania ama kuweza kuiwania saini yangu, lakini nimeshindwana nazo katika maslahi na sio kingine, alisisitiza Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na hilo. Kwa hiyo anasema kwamba kama mambo yanakwenda vizuri, na anasema kwamba Yanga ndio ambao wameonyesha kuweza kukaza zaidi na kuonyesha nia ya kuweza kumtaka nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi chao, na amesema kwamba wanamwofa mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kuweza kukitumikia kikosi hicho. Kwa hiyo na taarifa zilizopo kama kweli mazungumzo yanafanyika, manake kuna asilimia kubwa sana za Mwamnyeto sasa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na mwenyewe anakiri kwamba Yanga ndo wamekuwa mstari wa mbele sana, na wanaonyesha kwamba makubaliano ambayo wameyafanya ama kile ambacho waliafikiana ni kizuri zaidi, na yeye atakuwa yuko tayari sasa kuweza kutua katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria na zungumzia Yanga. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Saidi, juzi alisikika kuwa wameandaa utaratibu mzuri wa utambulisho wa wachezaji wao wapya watakaosajiliwa kabla ya siku ya tamasha lao la kubwa kuliko ama wiki ya mwananchi ambayo wanatumia kuweza kutambulisha wachezaji wote watakaoweza kuwatumia katika msimu ujao. Maanake ni kwamba wale ambao watakuwa wamesajiliwa lakini pia wale ambao watakuwepo kikosini Yanga pia ndo siku ambayo watatambulishwa na watu ndo watafahamu squad ya msimu ujao kwa maana ya 2021 kama kawaida. Na kubwa kuliko ipo mwaka huu wiki ya mwananchi kama ambavyo inafahamika, wanasema kwamba itakuwa na utofauti mkubwa na ile kubwa kuliko iliyopita kwa maana ya mwaka jana. Mwaka huu maboresho ni makubwa na vitu vikubwa ambavyo pia wamepanga kuweza kuvifanya. Alinukuliwa na kusema kwamba lengo letu ni kuona tunafaidika na mauzo ya jezi mpya kupitia wachezaji wapya tuliowasajili kama ilivyokuwa kwa Morrison. Namzungumzia Bernard ambaye mauzo yake ya jezi ndiyo aliweza kuongoza kwa usajili uliopita. Aliweza kuzungumzia Hersi Saidi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tamasha hilo la kubwa kuliko litaenda pamoja na mauzo ya jezi za wachezaji ambao watakuwa wamesajiliwa na kuweza kutambulishwa siku hiyo. Maanake ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto kama atakuwa ni mmoja wa nyota ambaye atakuwa amekwisha kusajiliwa na Yanga, pia siku hiyo atatambulishwa na pia jezi yake itakuwa ikiuzwa ama jezi zitakuwa zikiuzwa za nyota mbalimbali ambao watakuwa wameweza kuweza kusajiliwa kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao. Lakini pia Iko surprise kubwa ambayo iliwekwa kwamba mchezaji mmoja mkubwa kutokea nje ya Tanzania atatambulishwa siku hiyo, siku ya Mwananchi ama kwenye tamasha la kubwa kuliko na kuweza kufanya utofauti wa siku hiyo na ile iliyopita ama kwenye wiki ya Mwananchi ya mara ya kwanza kabisa kwa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tarajie kuweza kuona mambo mazuri na makubwa. Taarifa ni hizo zinazomhusu Bakari Nondo Mwamnyeto na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na yeye yuko tayari kama mazungumzo yatakwenda vizuri, na anasema kwamba Yanga wameonyesha nia ya dhati kabisa ya kuweza kumsajili na kuweza kumpa mkataba mzuri au mkataba mnono wa yeye kuweza kutua katika kikosi hicho cha Jangwani. Tusubirie tuweze kuona muda utakapofika, basi kila kitu kitakuwa wazi ama tutaona mambo yatakuwa yamefanyika kwa wazi kabisa. Lakini pia nitaendelea kuweza kukupa taarifa ama kukupa ripoti ya kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Vipi, je, Bakari Nondo Mwamnyeto ni big yes kutua kwenye kikosi cha Yanga au ni big no? Andika maoni yako halafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.